Vipi wa Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Kama kawaida tuko mtaani na tuna mada mbili. Mada kwanza tunauliza Tanzania, je, unafahamu nini kuhusu afya ya akili? Ya pili Masai,
Mada ya pili anasema kwamba je, maneno huumba? Mini batoa hoja.
MiniBuzz toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Ni vipindi vichache ambavyo vinajia Watanzania kwa wingi kama kipindi cha MiniBuzz, kwa sababu wengine wanakuja mara moja kwa wiki, wanaojitahidi wengine mara tatu kwa wiki, lakini hakuna kipindi kinachorukia Watanzania mara sita kwa wiki, mara tano siku za wiki na weekend Jumamosi siku moja.
Ndio kweli kabisa.
Kama mahesabu yako ni mazuri, kama kinaruka mara sita kwa wiki, kwa mwezi kinaruka mara ngapi?
Ah,
Ah, umesita.
Anechapia
Kama kinashuka mara sita kwa wiki, kwa mwezi kinaruka mara ngapi?
kwa wiki
Sawa.
ndio
Jina langu Daniel Kijo, karibu sana kwenye kipindi cha MiniBuzz kinachoanza sasa. Ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya sheria na uandishi wa habari na maisha yangu yote nimeyatoa kuwatumikia na kuwahudumia Watanzania. Kwa vipindi vyangu mimi ni vya wananchi, kule kwenye shida kule ndo nazama kule ndani.
mpaka unakuwa mtumishi
Sitaki vipindi sijui muziki unaofuata sijui nini.
unapekua.
Hivyo ni vya kwao hao. Wewe
Ndio. Mimi naitwa Masai Nyota Mbovu, tajiri ya mkosi, masikini ya bahati, kitafuta hela sipate, nikipata inapotea njia. Nilibarikiwa kupata mke akasaa watoto nane kusomesha nikashindwa. Mungu akanisaidia kwenye watoto nane, wanne imefariki dunia, wanne yuko jela kifungo wa maisha. Sasa niko mwenyewe, matumizi yamepungua, inangaraitwa kwa siku nakula 1000.
Kwa siku 1000 inawezekana basi.
haiwezekani.
Inawezekana 300 nanunua vocha, 700 nanunua mchele.
Sasa kabla ya kuingia kwenye mada muhimu ambazo tunajadili, tunasomaga vichwa habari magazeti au vitu ambavyo vimetugusa katika gazeti, na kuna habari mbili hapa. Moja nimependa hapa chini nasema JK mahakamani kutoa ushahidi.
Hiyo ni JK mahakamani kutoa ushahidi.
Rais anaenda mahakamani sasa, anaenda kutoa ushahidi, na hii inatokana na kesi ile ya nchi Umoja wa Afrika Mashariki ambapo Tanzania ilitengwa. Unakumbuka kuna wakati Kenya walikuwa na kikao chao, Uganda na Rwanda.
Yeah.
Sasa kuna watu wameshtaki, wanasema hapana, ilikuwa ni kinyume cha mkataba wao kufanya mkutano bila sisi. Kwa hiyo rais ataenda kutoa ushahidi kwa niaba yetu. Sasa unaona ni vizuri au tuache tu tusamee mambo ya kwenda kuwashtakia hayo, hata kama ametutenga kwenye kikao basi tuache.
Ni vizuri akatoe ushahidi.
Uone kwamba kesi labda tuache tusisukume.
Ah, hapana, tusiache.
Ni vizuri kwa sababu tunapata ukweli
Kweli
Sawa.
nani alikuwa mkosaji katika huyo Kenya, Tanzania na hiyo na
Uganda.
watu wamecharuka.
Mm.
Mimi kwenye gazeti yangu ya leo hapa nimepata kichwa habari ambayo ni msito inanivutia, inasema Kiemba apewa majukumu ya Kiongera.
Maana yake nini?
Kiemba apewa majukumu ya nani ya Kiongera.
Ukachukua majukumu yake huko bwana.
Ndio, na hapa pembeni kuna moja ndogo inanivutia sana. Inasema Tambwe anasema Okwi mpishi wangu.
Ukweli mpishi siku hizi sio mcheza mpira.
Ile mcheza mpira sasa inasungusha ugali.
Tumekupa vichwa ambavyo vimetugusa kwenye magazeti leo. Kipindi kimeanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya kwanza, na naamini kabisa faida kubwa sana itapatikana baada ya kipindi hichi kuisha. Baki nasi. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na wakati wa mada ya kwanza unakaribia. Nashukuru sana kwa sababu vidole vyako havikuwa vibishi na kuanza kubonyeza bonyeza kucheza bila ruksa. Umetulia na uko Star TV.
Sawa.
Naongelea nini?
Tunazungumzia leo mada ya kwanza kwamba je, unafahamu nini kuhusu afya ya akili?
Afya ya akili.
Ndio.
Afya ya akili.
Ndio.
Unajua mara nyingi kwenye kipindi hichi tumeongea masuala mengi, magonjwa mengi, matatizo mengi, na mengi ni yale ambayo tunayaona nje. Unajua mtu anakwambia na ulemavu fulani, mahoma ya sijui nini, Ebola, magonjwa ambayo kwa kweli tunayaona na tunayajua, lakini tukasema ni muda mrefu hatujaingia ndani na kupima ujuzi wa Tanzania juu ya masuala ya afya ya akili.
Ndio. Nadengua, malaria. Ndio.
Braza, afya ya akili kwa uelewa wako wa kibinadamu kwako ni nini?
mimi ndo nakusikia wewe, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sijapima. Napima malaria, napima tumbo, napima magonjwa mengine, lakini afya ya akili ndo nakusikia wewe.
Kwa hiyo afya ya ubongo wako
Mpaka mtu labda afanye matatizo, labda akimbie barabarani afungwe kamba, ndo anaenda kupimwa Muhimbili au Temeke, kwa na mtu mcheki ana afya, ana uenda wazimu au vipi. Lakini mimi binafsi moja kwa moja kusema ngoja nikapime afya ya akili, Sidhani kama watu wengi tunafanya hivi.
Brother, wewe akili yako ni nzima, ina asilimia ngapi ya ubongo wako safi?
Mimi mwenyewe najihakikisha kwamba ni mzima, lakini sijapima, lakini najihakikisha ni mzima
Unajuaje? Hujapima wewe?
Kabisa.
kabisa.
Hakuna wakati watu wakwambia wewe vipi unafanya, wewe vipi mbona unafanya vile? Hamna wakati watu wakakwambia kidogo umekuwa tofauti.
Hayo yapo huwa yanatokea, lakini sijielewi kama mnaumwa, najua kwamba ni mzima.
Mtu mwenye ukosefu wa akili yule labda mtu anajitambua kwamba mimi naumwa, au na yeye ni kama sisi tunaona kwamba hatuumwi.
Ni yule ambaye tunayetambua katika jamii kama anaumwa, lakini kwa watu wa kawaida tu tunajiona tunatembea, tuna survive, tunatafuta maisha na nini, tunajielewa katika hali ya kawaida, lakini tunazoea kwa kawaida, kwa asili yetu sisi tunatambua mtu mgonjwa wa akili ni yule anayepelekwa hospitali, pengine Mirembe na nini.
Mirembe.
Unaona? Mpaka mtu
Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba wale wana matatizo ya akili, kwa hiyo sisi tuko safi.
ndio.
Lakini sasa kama wataalamu wanasema kila mmoja ana matatizo ya akili dakika 30 kwa kila siku.
Huo ni mtazamo, hatuna uhakika nao.
Sasa hilo inawezekana kwa sababu wataalamu tu wanatuelekeza kila jambo.
Haya, hebu tuulize brother yule nyuma kwenye kona pale. Brother, unasemaje?
Nafikiri afya ya akili ni ile hali ya uwezo wa mtu kutambua zuri na baya na kuweza kubalansi katika kuhangaika katika maisha yake. Na tunapozungumzia Watanzania wengi hatupimi akili zetu kuweza kujua afya ya akili imekaaje, ni sahihi kulingana na mifumo tuliyotoka nayo nyuma. Lakini kiukweli ni kwamba hata mwenda wazimu huwa hatambui kama yeye ni mwenda wazimu. Anayeumwa ugonjwa wa aina yoyote huwa hatambui, kwa sababu ukikuta waenda wazimu wawili wamekutana pamoja, mmoja anamuita mwenzake chizi, mmoja anamuita mwenzake chizi, kwa maana yeye anatambua kwamba kwa kiwango alichonacho yeye
Yaani utacheka mpaka utalia.
Yule ni
sicho alichonacho yeye yule. Kwa hiyo sasa naweza kusema tu kwamba ule uwezo wa kupembua mambo kiuyakinifu, kujua hili liko hivi na hili liko hivi, unaweza ukatambua afya ya akili ya mtu kwa kiwango fulani.
wakati mwingine nakutaka vijana wanaitaka vijana wanaita nini? Maskani.
Ndio, wana kijiweni.
Wamekaa maskani na wanatukana matusi ya nguoni.
Maskani.
Kama mimi, hayo ni matusi ambayo siwezi kuyatamka na siyapendi.
Masito masito. Ndio.
Wewe ni kijana, nadhani unasikiaga wakitukana haya matusi. Nao ni wana ugonjwa wa afya ya akili. Ni machizi wale.
Hamna, ni usela tu
Ni usela.
Usela ni nini?
usela mavi, yaani uni kwa kuiga watu wanachukulia ni wauni, na ndio maana
Mahuni nao wana ugonjwa wa akili.
hamna bangi tu.
Bye. Kwa hiyo brother, je, afya ya akili ina viwango?
Kuna kipindi
Yaani kwamba mwingine ndio yule anafungwa kamba, niacheni, alafu kuna wengine tunao hata majumbani.
Wataalamu wanakuambia ubongo huwa unatengenezwa kwa chakula. Kuna aina ya vyakula ambavyo kila vinauboresha ubongo wako, na mashuleni huko wanafundisha na kwenye mahospitali wanafundisha. Kwa kama kuna hivyo vyakula, kwa huyo mtu akikosa hivyo vyakula kwa muda mrefu sana, upungufu wa akili au uwezo unaweza ukapungua. Mfano tuchukulie tu katika watoto ambao wanalelewa katika jamii zetu.
ndio.
Mtoto kama hajalelewa katika vile vyakula vya kumjenga, hata uwezo wake tu darasani unapungua. Kama mmeshuhudia mitaani tunamoishi au mashuleni tunamosoma, hayo mambo yapo.
Kuna kipengele ambacho tunakitazama ndani ambacho tunaingia ndani ya mada na kukutana na mtaalamu husika.
Na anafafanua vizuri mambo.
Hebu atufafanulie ya masuala ya afya ya akili ni nini na dalili zake.
Ndio.
Afya ya akili ni nini? Ni ule uwezo wa akili ya mtu kufanya mambo yake kama yanavyostahili bila kuwa na kitu ambacho kina kasoro. Afya ya akili inajengwa na mazingira. Katika mazingira hapa sasa kuna aina ya makundi mtu anayoshirikiana nayo, lakini pia kuna aina ya tabia mtu anayoijenga. Kwa mfano, unaweza kuamua kunywa madawa yakakuathiri kiakili, au unaweza kuamua kwamba unaishi aina fulani ya maisha ya kuathiri kiakili. Hiyo ni mazingira. Lakini wakati mwingine ni kupata vitu kama ajali, inaweza pia ikaathiri mtu ukawa na matatizo ya afya ya akili, kwa sababu labda umepata kitu wanachokiita brain damage. Mtu ambaye ana tatizo la afya ya akili unaweza kumtambua katika mazungumzo yake anavyoyazungumza. Kunakosekana, Kiingereza tunasema lack of consistency in what somebody is talking. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni ishara zingine mtu anazozifanya Kwa macho labda anavyopepesa au midomo yake, wakati mwingine matendo yake anayoyafanya. Mtu anaweza akapasua nguo akatembea uchi. Kwa kifupi kwamba kwa kweli sasa hivi hili linakuwa ni tatizo kubwa sasa hivi Tanzania, hususan kwa vijana, kwa sababu ya kutumia madawa ya kulevya, au wakati mwingine hata watu walioko kwenye ndoa. Kwa hiyo wengine wanapotengana wanashindwa kuhimili ile hulka ya kutengana, unakuta yule the weak person ndiye ana develop tatizo la afya ya akili permanently. Unakuta mtu anaongea mwenyewe au ana develop other mental disorders. Mara nyingi unaweza ukamsaidia huyu mtu ukishatambua sababu na aina yake ya tatizo la afya ya akili. Kuna vitu viwili unavyofanya. Unaweza ukamwelekeza ili akapate tiba, medical treatment kwa upande wa psychiatric, au kama ni tatizo ambalo linahusu kumshauri mtu, unaweza ukampatia ushauri nasaha kwa ajili ya kumrekebisha ule mwenendo wake.
Tumerudi, tumemsikia mtaalamu akitugusia masuala ya afya ya akili, na kwa hiyo tumeona kwamba ni tatizo.
Ndio. Tatizo kubwa sana.
Ulijua kwamba ubongo nao unaweza kuumwa, kuharibika na akili yako mafaili yakachanganyika?
Ndio kwanza nasikia, sijawahi kusikia na sijawahi kuona mtu anapata.
Kwa unasema tu mtu taira huyo basi.
Lakini hujawahi kuona.
Ila sijawahi kuona wala sijawahi kusikia.
Sasa suluhisho tufanyaje brother? Hii kitu tuielimie. Yaani baada ya hii mada unasemaje kwa Tanzania?
Kwanza elimu lazima itolewe na vyombo vya habari na taasisi za watu binafsi.
Hii ni changamoto kubwa sana. Kwa mfano mimi baba yangu alikuwa amepata ajali ya pikipiki, aligongwa tu, alikuwa anapita barabara, lakini alifikia vibaya kichwa, aliumia sana, kichwa kilimsumbua karibu miezi 3, lakini wakati wa kupeleka hospitali ikaonekana matatizo akili, ubongo kama ulicheza. Kwa hiyo sasa baadaye katika kutumia gharama, maana ni gharama, kifupi ni gharama, sio kwamba Watanzania wengi wanashindwa kwenda kufanya vipimo.
Oh.
Hela.
Kinachochangia zaidi vipimo vile vina gharama, ni kosti sana.
Inabidi kama nilivyozungumza waliotangulia, cheki afya ni muhimu sana. Kwa hiyo ukiona watoto wako wamezaliwa, na maana wapeleke hospitali wakafanye cheki, utaelezwa kama una upungufu wa akili. Maanake mitaani watoto wengi unaweza kukuta mtoto mwingine anasema maneno ajabu ajabu, unashangaa
Namuuliza swali hili anakujibu hivi.
Yaani CD imekula deki
anakujibu tofauti kabisa. Yaani kichwani kama vile kuna wadudu wanatoboa toboa ubongo.
Tumefika mwisho wa hii mada ya kwanza, na kwa kweli tumeona kabisa kabisa ni mada kitu ambayo Watanzania walikuwa wanahitaji watu jijadili.
sana.
Na mwisho wa siku afya akili ni neno pana, akili ni kitu cha ajabu.
Ndio.
Sasa mpaka leo bado na watu wanapekua kuielewa ina function vipi.
Mada ndogo lakini imefunuliwa ikawa kubwa.
Sasa inahitaji akili pia kuifikiria.
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku kuna ndugu zetu, rafiki zetu ambao tumewazoea kwenye jamii kama yule kidogo yuko off, si yuko hivi, yule kidogo sio, tuwapeleke wachekiwe. Na hata sisi wenyewe ni muhimu baada ya muda kufanya hizi test, profiling test, kujitambua na kujua uko katika hali gani. Wakati mwingine msongo wa mawazo unaweza kutoa kwenye akili timamu ukawa umehama.
Ndio.
Homa ikipanda kichwani, afya akili inaharibika. Kwa kuna vitu vingi vinahusiana na akili. Wakati mwingine unafanya maamuzi unakuja kujua sasa, kuna nisingefanya kwa sababu akili ilihama.
Alafu ndio. Alafu sasa hivi vipimo mbona bei ndogo? Huku mjini mimi napima juzi nipima.
Umepima nini?
Nani nipima ile nikanyaga juu hivi 200 tu na kilo 76 80.
Umepima uzito.
Ndio.
Tushushe watu afu tukirudi tupate mada pili.